Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Muujiza wa kwanza, nisingeokoka ningesema hapana, yawezekana wanasema ni mambo ya uongo, lakini muujiza wa kwanza, we mwenyewe ni shahidi, umeokoka. Hebu tumpe sifa Bwana Yesu. Yaani huo ni ushuhuda wa tosha. Kuna vitu vilitushinda. Kuna watu wengine majambazi, kuna watu wengine walikuwa makaba, kuna watu wengine walikuwa wezi, kuna watu wengine walishindikana na wazazi wao, kuna watu wengine walikatishwa tamaa, walikata tamaa wazazi wao. Lakini baada ya Kristo kuja kuthibitisha neno hili ya kwamba Yesu akasema, enendeni ulimwenguni pote mtakapohubiri Injili, aaminie ataokoka. Na kweli tukaamini, na kweli tumeokoka, na kweli nimeokoka. Haleluya! Ni mkinga niliyeokoka. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Kwa mfanya biashara, Yesu akanikuta huko, akasema njoo huku. Haleluya, nimeokoka, umeokoka. Na katika hili inathibitisha Yesu alisema imetimia kwako. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Wa mataifa wameokoka, watu mbalimbali dunia wanalitaja jina la Yesu. Ishara ya kwanza, Yesu akasema mtakaponihubiri watu watakaoamini wataokoka. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Yesu akasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara hizi za kuamini haya nayowaambia zitafuatana na haya na yule aaminie. Ishara hizi Yesu akazisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema watu hao baada ya kuokoka watanena kwa lugha. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Ashukuriwe Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Siku mimi kabla sijaokoka nilikuwa nashangaa watu wanaponena, nilikuwa nashangaa. Lakini baadaye nilipomwamini Kristo, na ubatizo huu ni Yesu mwenyewe anahusika. Ukishamwamini Kristo anatoa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikashangaa, ipo siku ya historia kwangu, nikashangaa nimejazwa Roho Mtakatifu. Neno hili likatimia, neno hili limetimia kwako. Wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, inathibitisha. Yesu akasema watasema kwa lugha mpya, na kweli tumepokea Roho Mtakatifu. Tumpe sifa Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Akasema watashika mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amen. Hao waaminio wataanza kuombea. Kabla ya hapo hayakuwepo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema sasa hivi nimekuja, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Wapendwa, tunaomba, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanapokea miujiza. Inathibitisha Yesu yupo, inathibitisha Yesu yupo hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata hapa wengi tumeponywa, Yesu ametuponya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna mambo mengi katika ulimwengu wa roho nilizungumza hata jana juzi, nikasema katika ulimwengu huu kuna magonjwa mengi yamemwagwa, lakini Kristo anatuzingira, Yesu anatulinda, analithibitisha neno ya kwamba Yesu yu hai, ya kwamba Yesu tuko pamoja naye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunapoombea tunaweka mikono kama alivyosema Yesu Kristo. Hatuna chochote. Kama kina Petro walipokuwa wanakwenda hekaluni saa 9 wakati wa kusali, walipofika pale ni kulithibitisha neno alilosema Yesu. Wanakwenda hekaluni, kuna kiwete alikuwa pale amekaa miaka mingi, na Biblia inasema Yesu lile hekalu aliabudu pale karibu mara 3. Aliingia lile hekalu na yule kiwete alimuona pale, alimwacha. Sio wote aliwaponya kwa wakati huo, wengine aliwaacha kwa makusudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.